Mtazamaji, kongamano la ugatuzi limeingia siku yake ya pili hii leo mjini Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu, na leo kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga ndiye mgeni mkuu wa kongamano hilo. Lois Wangoi yuko kule kuliko na kongamano hilo, na sasa twajiunga naye moja kwa moja atujuze ni kipi ambacho kinatarajiwa kuzungumzwa na kinara wa Azimio Raila Odinga. Lois.
Shukran mtazamaji wangu, wiki hii kutoka kaunti ya Uasin Gishu ni maswala ya ugatuzi, ugatuzi, ugatuzi. Hii ikiwa ni siku ya pili ya kongamano la magavana ambalo linaandaliwa hapa mjini Eldoret, ikiwa ni awamu ya 8. Sasa kongamano hili mtazamaji wangu ni special kidogo, manake linalingana na miaka 10 ya ugatuzi. Hivyo basi magavana wanapofika pamoja katika kongamano hili pamoja na serikali kuu na zile za kaunti kama nilivyotaja na washikadau mbalimbali katika maswala ya uongozi, vile vile wanaangazia miaka 10 ya ugatuzi. Siku ya leo mgeni mheshimiwa na ambaye anatarajiwa kuwasili hapa muda wote kufikia sasa ni kiongozi wa upinzani Raila Odinga ama kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga. Alitazamika kufika hapa mida ya saa 6 mchana, pengine amepatikana katika msongamano wa magari kidogo, manake hapa shughuli ni nyingi tu mjini na tunatarajia ataweza kufika. Mtazamaji wangu, nikupe ratiba tu ya maswala ambayo yameweza kuibuka au kujitokeza siku ya leo. Walipofika washikadau hawa katika nyadhifa mbalimbali za serikali, kwanza waliweza kuangazia maswala ya ugatuzi, wakiweza kuangalia mbinu ambazo ugatuzi unaweza kutumia ili kuweza kuimarika nchini. Swala la kwanza ambalo limejitokeza ni maswala ya kutumia teknolojia, na hapa washikadau mbalimbali waliweza kukaa chini na kuweza kuangalia maswala ambayo kaunti ama serikali za kaunti zinaweza kutumia ili kuboresha ugatuzi nchini. Mojawapo ya mbinu hizo ni maswala ya kuwa dijitali, na hapa kuna uzito fulani mtazamaji wangu, hasa katika maeneo haya ya kaunti za huku ndani na mle vijijini, ambapo utapata bado kuna maeneo ambayo hayaelewi maswala ya dijitali. Utapata kuna maeneo ambayo bado watu wanapanda mitini, mtazamaji wangu, ili kupiga simu. Kuna maeneo ambayo watoto ambao wapo skuli hawawezi kutumia vifaa kama tarakilishi. Hivyo basi maswala hayo kuzungumziwa ni muhimu na yana uzito katika maeneo haya ya kaskazini mwa bonde la Ufa na bila shaka maeneo ya ndani ndani kote nchini. Mida ya sasa hivi wanaangazia swala tata la kuweza kutafuta fedha za kutumika katika ugatuzi. Mtazamaji wangu, ifahamike ya kwamba kila mwaka serikali kuu hutenga fedha fulani na ambazo ni 15% ya fedha ambazo zimeweza kukusanywa kote nchini na halmashauri ya kukusanya ushuru nchini KRA. Sasa katika mazungumzo hayo walikuwa wanapiga tathmini, je, asilimia hii 15 inatosha? Pili, asilimia hii 15 inatumika vipi? Asilimia hii 15 inaweza kuboreshwa vipi ili iwe ikiwa ni asilimia 15, mtazamaji wangu, basi inatumika yote. Kuna masuala kama ya ufisadi ambayo yamejitokeza na ambayo huenda yakaingilia asilimia hiyo 15. Unapata kama ni kaunti ya Uasin Gishu imepewa kama bilioni 4.5 kwa mfano, bilioni 1 utapata imetumika visivyo. Hivyo hayo ndio mambo ambayo walikuwa wakizungumzia. Kando na hilo, kongamano la magavana hapa limetoa wosia kwa mataifa ya kigeni na nchi za nje ambazo mara nyingi hufika na kujumuika katika shughuli za kimaendeleo, kuongeza mtaji wao, kuongeza bidii zao, ili kwa madhumuni ya Mkenya ambaye yuko katika kaunti mbalimbali kuhakikisha kwamba maendeleo yanatamba na kote nchini. Mchana wa leo kikuu ambacho nimekueleza ni kwamba kongamano hili la ugatuzi litakuwa na mgeni Mheshimiwa Raila Odinga. Raila Odinga si mgeni kwa masuala ya ugatuzi. Mtazamaji wangu, utakumbuka katika miaka ya hapo nyuma alikuwa mwongozo wa kwanza kuweza kutetea serikali ambayo ni moja ama ile central government kuweza kutawanyika na tukapata serikali za kaunti. Hivyo basi akifika hapa pengine anafika kama mtaalamu wa masuala hayo, vile vile kama mwanasiasa. Sisi tunaendelea kusubiri. Kwa sasa nataka niwarejeshe katika studio zetu za Nairobi, na baada ya taarifa hizi za NTV Adhuhuri mtaungana nasi tena mbashara muweze kuona, kushuhudia na kusikiza yote ambayo yanajiri. Kwa wewe ambaye umeweza kufika, bahati yako. Ambaye hujaweza kufika bado una bahati. NTV itakuwa nawe mchana kutwa hadi kukamilisha kwa siku ya pili ya masuala ya ugatuzi na kuandalia taarifa ya yote ambayo tutaweza kukusanya siku ya leo. Kwako Lofty.
Na asante sana Lois kwa kutupatia udibaji tu wa jana katika kongamano hili ambalo linaendelea hadi kesho na kesho kutwa.